Popote ambapo unaisikiliza hii hapa kupitia East Africa Radio Bongo Flava Top 20, ama popote ambapo unaitazama hii hapa ni backstage ya Bongo Flava Top 20. Jumamosi nyingine tena na mtu mwingine tena, kama kawa huwa anapita hapa kuzungumza na wengi ambao wako kwenye industry ya burudani, au anaigiza au anaimba ama anafanya chochote kile ambacho ni sanaa kwa namna moja ama nyingine. Naitwa Grayson Gideon. Ladies and gentlemen, juma hili niko na mtu mwingine ambayo ni moja ya mastaa. Nimekutana na mastaa wengi sana kwenye career yangu, lakini sijawahi kukutana live na Dokii. You can't believe this. Karibu sana Dokii. Mambo?
Fit kabisa bali.
Iko fresh. Okay, Dokii,
Yes.
mimi ni shabiki yako. Na nilikuwa nakusikia unaongea ile lafudhi ya Kikenya.
Mimi nilikuwa napenda nikae hapa.
Ah, ukaya hapa? Okay. Sasa ningetaka kujua Dokii, ningetaka kujua hii lafudhi ya Kenya ulitoa wapi? Background yako ikoje?
Okay, hii lafudhi ya Kenya nilitoa huko kwa Kenya. Those days nilikuwa nikiwa mara kwa mara nafanya business kule in Nairobi, Kenya, nikifanya mambo ya hizi za cosmetics.
Okay.
Ndipo hapo na nilikuwa niko karibu sana na Wakei. Na ndio hapo nikapata hii accent.
Oh. Ah, kwa hiyo wewe ni Mtanzania kabisa lakini.
Yes, of course.
Hilo jina lako limekaa kama sio nani? Unajua tupite kwenye verse.
Yeah, ili jina limetokana na jina la Wakikuyu, naitwanga kule majina ya Kikuyu kama huko Wachaga kina Manka. Umeona kule Wakikuyu kuna jina.
Hata la pili Dokii Wenceslaus
Sawa.
Mzungu.
Kule kuna kina Njoki. Sasa katika ile Njoki mimi nikaitoa NJ nikaputi D nikapata Dokii.
Ah, okay.
Ya, Wenceslaus ni kweli si jina ya hapa Tanzania. Ya, babangu, yani babu yangu aliishi nje na babangu pia aliishi sana Italy.
Okay.
Kwa hiyo babu yangu alimpa babangu jina ya friend yake ambaye alikuwa ni mzungu akiwork night. Iko kitambo sana.
Aha. Picha linaanza. E bana, tupo kwenye kipindi ambacho ni uchaguzi wa Kenya umefanyika hivi karibuni na matokeo yameanza kutoka tayari na Uhuru Kenyatta anaongoza ambaye anatetea nafasi yake.
Yeah.
Na before hajaanza hizi harakati, Dokii alitunga wimbo ambao kama walikuwa wanampigia promo Rais Uhuru Kenyatta. Sijui mahusiano yako yakoje na rais na ni nini ambacho kilikusukuma wewe kutunga wimbo wakati uko Tanzania? Pengine tulitegemea msanii kutoka Kenya ndio afanye kitu kama alichofanya. Sawa.
Okay, mahusiano yangu ya mimi na President Uhuru Kenyatta is kama tu ni East Africa. Basi, lakini sina mahusiano mengine yoyote. Na as kama artist mimi ni fan wake, nampenda sana kijana Uhuru Muigai Kenyatta.
Okay.
Basi nikajisikia tu kuingia kwa studio na kufanya hayo mambo mengine ambayo nimefanya. Nimetunga song mbili, No One Like Uhuru Kenyatta, na ingine ya chama ya Jubilee naitwa Chama Kubwa Jubilee.
Una mpango wa kutanua soko lako zaidi hata Afrika Mashariki na unafanya sasa hivi. Ukudhani kwamba hii inaweza ikakuathiri? Umeingia kwenye siasa afu nchi za watu alafu kwenye mrengo fulani ambao kuna watu ambao huo mrengo hawapo huko na ni mashabiki zako Dokii.
Ya, ni kweli katika ushabiki sasa hapo tunakuwa katika ushabiki wa kikazi, lakini katika maisha ya binafsi as kama mimi binadamu na mimi nina roho kama za kwao, nina kitu ambacho napenda au hiki sipendi. Kwa hiyo sio kwa vile eti nifanye vile shabiki wangu kitu yeye anapenda ndio mimi nifanye, hapana. Katika kikazi nitasikiza maoni yao, lakini katika maisha ya kawaida mi pia ni binadamu na mapenzi yangu. So me I don't care about that. Kama itatokea any nini, I'm so sorry for that. Kama mafans wangu nyie mtajisikia mbaya, lakini mimi pia na freedom yangu ya kuchoose.
Okay.
Yani kwamba mimi chaguo langu ni Uhuru Muigai Kenyatta. It doesn't matter how itakuwa venye. Yani mimi niko tayari kukabiliana na hizo problem kwa sababu I do what I want to do. I don't want to do what you want me to do. Yes.
Umekutana na diss zozote kuhusiana na wewe ulichokifanya?
Yeah, this madhe ziko nyingi sana tena sana kwa sababu yani comment zote ni wachache na zile diss zinatoka si kwa mafans wangu, unajua eh. Unajua mtu akiwa fans wako bwana yeah, umenielewa.
Anakusikiliza, that's why ni fans wako.
Sasa hakuna wengine tu wanakuwaga tu machokora wa street yao, wanakwambia eti oh, ana lolote, anajipendekeza kwa president hivi na hivi. Hii just imagine kuuliza hata wewe boy, hivi wewe hapa kwa dunia ukiacha kujipendekeza kwa Mungu aliyekuleta duniani na mamako na babako ambayo wao ni Mungu wa dunia, utajipendekeza kwa nani mwingine?
Kwa Uhuru Kenyatta.
Yes, of course. So, ndo madhe venye nimedu. Eti utakosa kujipendekeza kwa president, nijipendekeze kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa?
Ah, madhe.
Okay, nataka kujua nipo na Dokii, ladies and gentlemen, kama ndo unajiunga na sisi muda huu ni backstage ya Bongo Flava Top 20, Grayson Gideon Dokii. Dokii, output imekuwaje baada ya kutunga hii ngoma? Kuna labda president ya kutafuta au watu wake ama kuna faida yoyote umeipata?
Okay. Hiyo unajua ni kitu ambacho nakiweka tu kwa cup, kwa sababu unajua mtu huwezi ukasema zana zako zote. Wabongo au watu wengi wale vilaza wanasubiria wewe uanzishe wazo, afu wao ndo wanataka kulifuatilia, ni kubebea hapo, kutembelea hiyo nyota yako. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumza kama Uhuru Muigai Kenyatta amenitafuta au hajanitafuta au niko na process za nini, no, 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 but mimi wajue ni mtu yani wa damu kabisa kwa Uhuru Kenyatta, nampenda, namkubali, yani I love you Uhuru Kenyatta, I wish you all the best, na najua kwamba he's a winner.
Okay. Dokii katangaza kwamba kwenye uchaguzi huu wa Kenya bana, yeye alikuwa anamuunga na alikuwa wazi tangu mwanzo kwamba yeye ni shabiki mkubwa sana wa Rais Uhuru Kenyatta, ambaye dalili zinaonyesha kwamba huenda akachaguliwa, though hatujathibitisha mpaka pale matokeo ambapo yatatangazwa.
Yes. Yeah.
Lakini Dokii, nataka kujua sasa, kwa sasa hivi nilikuona ukiwa unaigiza na kina jamaa wa Timamu Media. What's up? Wewe ni mmoja wapo, mmoja wao.
Yes. Yes. Manager wangu ni Timothy Conrad. Kwa hiyo mimi niko katika lebo ya Timamu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Okay. So ni mmoja wale. Lakini Dokii, turudi kidogo kwenye, tutakuja kuzungumza kuhusiana na issue ambazo unafanya sasa hivi na nini ambacho unataka kufanya.
Yes.
Lakini kuna kipindi ambacho uliingia ukaokoka alafu baadaye ukaondoka kwenye wokovu. What's up?
Are you sure kama niliokoka afu nikaondoka?
Yes, I'm sure, kwa sababu nilikusikia wakati uliposema kwamba umeokoka na nilikusikia wakati ukisema kwamba umeamua kuimba nyimbo za kawaida ama kufanya sanaa nyingine hizi za kawaida kwa sababu uliona kwamba ushirikiano haukuwepo kule ambapo ulienda kwa wapendwa.
Aha. Hapana. Nafikiri labda ulinilani vibaya kwa sababu kufanya sanaa au kufanya kazi nyingine sio kwamba eti hujaokoka. No, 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 no. Nimesema tu still I'm born again na nitafanya sanaa kwa sababu kufanya sanaa si kwamba eti ndio kutokuokoka. That is my job.
Okay.
Kama vile wewe unakuja hapa unazungumza zungumza kwa radio station na at the end of the day, the month, unapata hizo chapaa zako, salary yako.
Okay.
Na mimi hii ndo kalama yangu kwa sababu naenda church na put my car fuel, napata hela kwa ajili ya sanaa. Nakula, natoa fungu ya 10, natoa sadaka, nasaidia watu wasiojiweza na mambo zengine kwa church, ile venye zote najitolea, chapaa inatoka kwa kazi yangu. Kwa hiyo sijawahi sema, sijawahi kumkana Kristu kwamba eti tena si kwamba ni mwamba na mwokozi katika maisha yangu. Nafikiri wewe umesikia kwa mtu. Right, ungekuwa umesikia mwenyewe usingesema hivyo. Mimi still nimeokoka na mpenda Kristo.
Okay. Dokii amethibitisha kwamba ameokoka still. Na hii taarifa nilisikia mimi mwenyewe, sikuambiwa na mtu. I was like kwa sababu nahisi tafsiri imekuja hivyo kwa sababu Dokii wakati ngoja nieleze.
Labda nikurekebishe tu. No, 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 ngoja, ngoja, ngoja. Labda tu nirekebishe.
Utanisikiliza afu utanirekebisha.
Watanzania wengi ambao au wokovu wengi ambao wale wokovu wa kitambo, yani mtu anajua kuokoka ni just praise and worship God, we are not walking. Watu wanachukulia kwamba art ni kazi ya uhuni. Hapana, kwa sababu hivi ingekuwa art ni kazi ya uhuni, makanisani kipindi cha Christmas au Easter tusingekuwa tuna act. Imagine mpaka sasa hivi watoi hata wadogo, watoi wadochu waduchu wale wanajua Jesus aliteswa msalabani, alichapwa, there is a Yuda, there is what because there is a movie.
Sababu kuna movie.
So you guys, mtu ukiona mtu anasema hivyo, huyo ubongo wake utakuwa umegandana kabisa zaidi ya mafuta ya mgando, akisema kwamba eti acting ni kwamba sio kuokoka.
Okay. Sina tatizo na Dokii kufanya hicho anachokifanya kwa sababu nafahamu pia wapo watu wengi ambao wanafanya mambo issue za kijamii.
Yes.
The point ni kwamba nadhani kilicholeta hii tafsiri, sababu nilishawahi kusikia pia kwa watu mbali na mimi kusikia, ni kwamba wakati watu wengi huwa wanaokoka huwa wanaachana kabisa na muziki. Wanasema kwa mfano tunamuona Mzee Yusuf alivyoingia kwenye mambo ya dini akaachana na muziki wa kidunia.
Yeah.
Tukaona watu kibao ambao walikuwa wanaimba muziki, kwa mfano Lollipop, unaweza wote tunamfahamu, alikuwa anaitwa Lollipop, sasa hivi ni Good Luck Gosbert. Alipoamua kuokoka kuimba nyimbo gospel akaachana na mambo ya kidunia. So the same na Dokii wakati anaokoka, it's like kama watu walitafsiri amekimbia nyimbo za kidunia, lakini baadaye aliporudi tukaona kama ni kwamba umeukana ule ulichokifanya mwanzo.
Okay, kwamba labda uniorodheshe nyimbo gani ya kidunia ambayo mimi nimeimba.
Ili ijue kwamba mimi nimeukana.
Okay, Dokii ameimba kuhusiana na kwanza hata baada ya pale kuna kipindi ulipumzika kufanya sanaa hizi ambazo tunamfahamu nazo Dokii.
Mimi ndio tunaenda kwenye swali.
So Dokii anataka kuni interview.
Yes, of course.
I like challenge ambazo unanipa, it's nice.
Like me.
Lakini si, okay, ngoja niende direct.
So you see, nijibu.
Ngoja nikujibu, ngoja nikujibu. Ngoja nikujibu. Umemwimbia kuhusiana na Uhuru Kenyatta.
Oh my dear gosh, that is not it go back nini.
Yeah, hamna mtu wa gospel ambaye anaimbaga kuhusiana na siasa.
Kwa sababu okay. Sasa those one they don't have any nini, sijui kusema hawana vision ya vile wala hawana connection. Ndio maana kwamba angalia kuna kipindi Mwigulu hapa Tanzania alikuwa na nani, au kipindi Jakaya tulivyokuwa tunaenda kwenye kampeni. Mbona there is nani Flora Mbasha? Tena anaimba na mume wake tulikuwa tunaimba. Mbona kuna wasanii wa gospel walikuwa wanamsupport nani Mwigulu Nchemba, kina Boni Mwaitege, kina Makondeko, kina Tumaini Njole, waliimba kwa pamoja kipindi kile mtu ana nani. Angalia hata campaign za Kenya au angalia hata campaign za Kenya kwamba kuna watu wasanii wa gospel wanaenda wanaimba pale. It's not about it kwamba eti kumwimbia mtu eti ndio si kuokoka. Hebu jamani, naomba msihukumu, usihukumu usije ukahukumiwa.
Okay.
Hapa chini ya jua kila mtu ni mchafu, si watu wote ni wadhambi.
Yeah. Of course.
Mwache mtu na imani yake. Yaani wasiwe busy na mimi na wokovu wangu wao, au wasiwe busy mimi na Mungu wangu. Let me them talk shit, those ones. Watch you talk shit about me, I don't care about that. But me, I'm busy with my God. So you just be busy with my things, it's okay. But me, I'm busy with my God. It doesn't matter I'm clean or I'm not. That is not your business. Mind your own business. It's not mine, my dear. Yes.
Okay. Eh bana, hii ni official kabisa kwamba Dokii hajawahi kumkana Mungu na hajawahi pia kukana uokovu wake still, ila anafanya tu mambo ambayo ni ya binadamu wa kawaida angeweza kufanya.
Yes. Of course. As long as sijamwambia mtu nenda club fanya hivi, fanya hivi, yani ufanye vile dhambi, hapana.
Thank you for that. Club huwa huendi pia?
Umenielewa? Sijaienda club na ndio maana unasema hata hujai kuonana na mimi sehemu za starehe. Na sometimes if kama nikienda sehemu ya starehe, maybe there is a movie tunafanya, location ndio kule, lazima uonyeshe kutokana na ile theme ya movie venye iko. Lakini kumwimbia Uhuru Muigai Kenyatta eti si dhambi jo. Hiyo labda tu ni watu wengine jo.
Sio dhambi jo.
Sasa si yeye tu, nimemwimbia President Jakaya, nimemwimbia Magufuli, nimemwimbia President Obama when I come here and it was amazing. Kila mtu alifurahia na watu walifeel proud of that for what I have done. Lakini sasa eti kama ni dhambi tena, jo, chache yetu hatufundishwi hivyo.
That's Dokii, man. That's Dokii. Bana Dokii, nimefurahi sana kufanya interview na wewe. Ningependa kujua ni nini ambacho unataka kuifanyia jamii kwa sasa hivi kama msanii ambao umekuwepo tangu muda mrefu. Wengine tulikuwa wadogo wakati wewe upo kwenye sanaa.
Ah, okay, sawa sawa. Nilikuwa tu nataka mimi as kama artist nimejitolea.
Kaa vizuri kwenye mic ili wakusikie.
Mimi as artist, kwa mchango wangu mimi kama artist, na hata leo kesho nikiwepo au nikirudi kule kwa Mungu venye nimeandikiwa, basi libaki jina langu, historia ilifanya kitu fulani. Mimi kama mimi nahitaji kuonana na wanawake wajane, ya wanawake wajane siku ya Jumatano, the next week, ya Jumatano pale Vijana Social Hall.
Wow.
Nataka nionane nao. Lengo la kuonana nao, nataka niwapee viwanja, yani mashamba, nataka niwaeke kwa group kwa pamoja, yani Dokii na wajane twende tukalime na kufuga.
Oh. Mashamba yapo tayari? Ni ya nani ya mashamba?
Yako tayari niko na is mine. Hapo hamna hata pesa ya mzungu, hamna hata chapa ya mzungu, wala hamna hata chapa ya serikali, wala hamna hata chapa ya doni mwingine yote, Mwafrika wowote.
Oh.
Mwafrika ni mimi Dokii. Hizi ni mashamba zangu, natoa kwa wajane.
Oh.
Nataka kuwafundisha ujasiriamali, jinsi ya kulima mboga mboga, matunda na mambo mengine, na ufugaji katika mambo ya samaki, hizi makuku na mang'ombe na mambuzi, kitu kama hiyo. Ila kama mtu atanisikia, atahitaji kujoin na mimi, anaweza kunitafuta kwa ushauri tu, sio lazima unipe chapa no. Mtu anaweza akasema mimi natoa mbegu, mwingine huyu anatoa sijui ni mwingine huyu atatoa trekta. Tuwasimamie hawa wajane ili tuweze kuwasongesha mbele, kwa sababu wengi wamenani sana kwa yatima, lakini mimi nimeanza kwanza kwa wajane and wajane, and then yatima nitawafata wakiwa nitatafuta wale wenye kipaji, unajua wale walikuwa na talent sasa, na wapeleka kwa studio, kwa udhamini wa studio yetu Shilo Studio, tutawapea waimbe hizo masong, waonyeshe vipaji vyao.
Okay. Okay, Ulichokisema hapa ni very interesting na kimenivutia pia kuuliza swali jingine kwamba una familia Dokii, I mean, una watoto, una mume au maisha yako yakoje ya mapenzi?
Yeah, madhe, niko na very handsome boy.
Oh.
Very handsome boy.
Boy or man? No.
Boy, yani it's my son.
Okay. Ah.
Yani niko na mtoi mmoja.
Ah.
Mwanamume huyo sasa.
Na babake?
Babake tulishamalizanaga kitambo jo. Nimemlea mwenyewe mpaka sasa amekuwa na anacheza mpira kwa Yanga B.
Okay. Ah. Ha? Mtoto wa Dokii yupo Yanga B.
Yes. Yes, of course.
Anaitwa nani?
Anaitwa Junior au Faridi.
Ah. Kwa hiyo siku moja tukimuona Farid kwenye Yanga yenyewe ile kubwa ama timu ya taifa tujue ndio huyo ambaye anazungumziwa hapa. Ana miaka mingapi?
Yeah. Ana miaka mingi mpaka mtu yuko Yanga nini? Ana miaka mob.
Ah.
Yaani ni mkubwa kabisa, ni mtoi mkubwa.
Ila kuna pattern pale. Inabidi uzichore pattern.
Ni mtoi mkubwa pale.
Ili ujue na yaani kuna password za pattern kwenye miaka ya mtoto wa Dokii.
Password za nini? Kwenye miaka. Unajua mimi mambo zangu zote sio naenda naishaga na kaga hivyo yani kwa social network. Ndio maana so many guys, oh so many people Tanzania hawajui kama mimi niko na mtoi.
Eh, kweli.
Hawajui mimi namiliki nini. Hawajui mimi naishije, mimi nakaaje.
Ila sasa hivi tunajua unamiliki mashamba ambayo unataka kuwapa wamama wajane.
So you see, sababu yani there is something is very important, it's very important.
Ni mashamba kiasi gani? Makubwa kiasi gani? Kumbe tukizungumzia vigogo, kuna Dokii naye ni kigogo, eh? Mmoja ya vigogo ambao anamiliki mashamba mengi sana hapa mjini.
Kigogo kidogo kidogo. Kigogo kimdogo mdogo.
Okay, hizi ni dakika chache za kupita hapa backstage ambayo unaisikiliza na kuitazama hii hapa kupitia East Africa Radio. Unaisikiliza kila Jumamosi na wiki hii nimepita na Dokii. Dokii bana, la mwisho ambalo ungependa watazamaji wako na yeyote yule ambaye anakusikiliza alijue kutoka kwako ama ungependa kumwambia kitu?
Mi nasisitiza tu hapo hapo kwa wajane ambao labda wako tayari, lakini nitahakikisha kwamba wewe ni mjane kweli. Sitachukua chukua tu eti wanawake tu mradi mimi mjane. No, no, no. Ni kwamba kama wewe ni mjane basi next week, hiyo wiki nyingine inakuja siku ya Jumatano, by then tukutane pale asubuhi saa 5 kwa vijana nini, vijana nini pale, vijana social Kinondoni, ili tuweze kupeana utaratibu.
Okay.
Na kama hata pia kuna wengine wenye ushauri wa mambo ya katika ujasiriamali, unajua kuna watu wana foundation zao na nini. Mimi nilikuwa naomba pia tutafutane, wanipe, unajua kubadilishana mawazo, share ideas, hivi na hivi na hivi ni hivyo. Lakini nataka kuwakusanya wao as kama group, na it's not labda it foundation ya Dokii, unajua kuna wengine wapigaji. No, hii hapana. Mimi nataka kuwaongoza wao kama wao katika ujasiriamali. So wewe mjane, please come. Dokii, Dokii wajane, twende tukalime na kufuga. Tumuunge mkono President wetu Magufuli, Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda, without kilimo there is no Tanzania ya viwanda.
Okay, asante sana Dokii kwa time yako. Na asante pia kwa wewe ambaye unaisikiliza muda huu backstage ya Bongo Flava Top 20. Naitwa Grayson Gideon, mpaka juma lijalo tena. Asante pia kwa kuitazama muda huu na sina la kusema zaidi. Bye bye.
Bye bye.
Yeah.